Tanzania ni nchi inayopenda amani, mshikamano na upendo kwa watu wote, bila kujali jinsia, kabila au ulemavu. Lakini hii imeonekana kuwa jambo gumu kutimizwa kwa baadhi ya wananchi pale inapotokea changamoto kwenye jamii. Leo Ipinda Online TV imemulika na kuona mtoto aliyezaliwa na tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi katika kata ya Ipinda akitelekezwa na baba yake na kumwachia mama jukumu la kumlea pamoja na matibabu.
Mume wako yuko wapi?
Sielewi alikoenda.
Baada ya kutokea ile tatizo ndo amekimbia au inakuwaje?
Baada ya kutokea hili tatizo ndio Ndio.
Baada ya kutokea ile tatizo.
Lakini faraja ya mtoto huyo ilirejea baada ya chama kinachohusika na kulea watoto wenye tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi kijulikanacho kwa jina la Aspati lenye tawi mkoani Mbeya kumchukua mtoto huyo na kumlea huku akiendelea na matibabu. Katibu wa Aspati mkoa wa Mbeya ambaye anajulikana kwa jina la Rose Oswald Mwaluvanda ameiomba serikali kupunguza gharama za matibabu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi ambayo kwa mkoa wa Mbeya yanapatikana katika hospitali ya kanda ya rufaa. Akiendelea kuishukuru serikali kwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha watoto wanaozaliwa na tatizo hili wanatibiwa mpaka kupona. Pia ameomba msaada wa kujengewa hostel karibu na hospitali ili kuwasaidia wazazi wanaoleta watoto kupata matibabu katika hospitali ya mkoa wa Mbeya kuwa na sehemu ya wazazi, kwani asilimia kubwa wanashindwa kuhimili gharama za kuendesha maisha wawapo hospitalini hapo.
Naitwa Rose Oswald Mwaluvanda. Mkoa wa Mbeya una watoto wenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi zaidi ya 300. Idadi kubwa ya hawa watoto wamezaliwa kwenye familia duni, familia ambazo hazina uwezo kiuchumi. Kama ingewezekana punguzo la matibabu kwa watoto hawa au namna yoyote ya mbadala ya kuwatibu watoto hawa pindi wanapokuwa wamezaliwa tu, ninaomba serikali ifikirie hilo.
Ni Rosi Munisi. Asante na nikutakia wakati mwema. Bye bye.